Bodaboda tumeamua kumuunga mkono Mheshimiwa Rais especially katika maendeleo yake ndani ya miaka mitatu.
Sisi kama jumuiya ya bodaboda na bajaji Zanzibar, kwa kweli sisi hatuna cha kumlipa Mheshimiwa Rais kwa mambo ambayo aliyotufanyia.
Bodaboda ni ajira tosha. Tusikae tuseme tunangoja ajira ya serikali. Serikali haina uwezo wa kuajiri vijana wote. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais katuletea ajira, yani tunamshukuru mpaka tunalia.
Hao ni wafanyabiashara wa bodaboda ambao wamejitokeza kwa umoja wao kufanya usafi wa mazingira katika viwanja vya Maisara mjini Unguja. Waendesha bodaboda wameeleza kuwa wameamua kufanya usafi wa mazingira ikiwa ni kumuunga mkono Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutimiza miaka mitatu ya uongozi wake.
Siku ya leo mkusanyiko ambao mnaoona hapa wa bodaboda na bajaji Zanzibar ni kwa ajili ya KUMSAPOTI Mheshimiwa Rais na kumuunga mkono katika jitihada zake za kujenga nchi, na tupo katika kuadhimisha miaka mitatu ya Hussein Ali Hassan Mwinyi. Huyu ni rais wetu, kipenzi chetu, kwa sababu sisi kama jumuiya ya bodaboda na bajaji Zanzibar, kwa kweli sisi hatuna cha kumlisi kwa mambo ambayo aliyotufanyia.
Sisi tunachomwahidi Mheshimiwa Rais kama sisi bodaboda, tunamwahidi mambo mazuri, kuwa bodaboda wazuri, watiifu, wenye kuendesha vyombo kwa usalama na kuangalia na raia ambao wanaotembea kwa miguu.
Bodaboda tumeamua kumuunga mkono Mheshimiwa Rais especially katika maendeleo yake ndani ya miaka mitatu. Na leo tupo hapa kufanya usafi katika uwanja wa Maisara kuadhimisha miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Hussein Ali Mwinyi. Kwa sababu toka alipokaa madarakani mpaka hii leo kuna maendeleo makubwa sana ambayo amekuja kuleta mapinduzi, hususan kwetu sisi waendesha pikipiki na bajaji. Lakini vile vile tu nichukue fursa hii kuwatoa hofu wananchi na bado kwamba wamebaki na ile zana kwamba bodaboda bado ni wahuni, bodaboda ni watu ambao wanafanya kazi ya lowest kabisa ya chini ambao hawajitambui. Hapana, sisi bodaboda ni rasmi, tumerasimishwa na Dr. Hussein Mwinyi naye pia akatupa nguvu kwa hili. Kwa hiyo niwatake tu wananchi kwamba muondoke na ile zana, lakini pia vile vile tu niombe serikali kuzidi kutupa nguvu na kuendelea kuturasimisha zaidi ama kutufungulia njia mbalimbali kama bodaboda, kwa sababu Dr. Mwinyi ndani ya sera zake ni moja kutoa ajira kwa vijana.